Hatimaye kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam amesema amelazimika kufika Kariakoo na timu yake ili kuwadhibiti baadhi ya wafanyabiashara wanaotishia wafanyabiashara wengine wasifungue maduka yao, ambapo amesema anayetaka kufunga afunge, lakini anayefungua duka asitishwe wala kufanywa chochote, na polisi wamehakikishia usalama wote wanaofungua maduka yao. Akiongea akiwa Kariakoo, Muliro amesema kulikuwa kuna taarifa kwamba kuna kikundi cha watu wachache kinajaribu kuwatishia watu kwamba wasifungue maduka. Tutaona kwamba sasa hapo wanavuka mipaka na kuingilia jukumu letu. Swala la kutofungua au kufunga ni swala la mtu binafsi. Kama kuna watu wanataka kuendelea na biashara na kufungua maduka yao, hawapaswi kutishwa hata kidogo. Kila mtu ana uhuru wa kufanya anachotaka kufanya. Sisi tumekuja kuona kwamba kama kuna kikundi kinapita na kuwalazimisha watu wafunge biashara, hicho ndicho kikundi ambacho itabidi tukioji kwa kina. Ndio maana ukipita baadhi ya maeneo kuna maduka yamefunguliwa na tumewahakikishia usalama mkubwa. Natoa tahadhari juu ya kuingilia uhuru wa mtu kwenye biashara zake. Anayefanya biashara afanye biashara yake, anayefunga duka afunge, na anayefungua afungue duka lake, lakini anayefungua asitishwe wala asifanyiwe kitu chochote. Hilo ndio jukumu letu jeshi la polisi. Tunashukuru baadhi ya mitaa maduka yameanza kufunguliwa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam amesema amelazimika kufika Kariakoo na timu yake ili kuwadhibiti baadhi ya wafanyabiashara wanaowatishia wafanyabiashara wengine wasifungue maduka yao, ambapo amesema anayetaka kufunga afunge, lakini anayefungua duka asitishwe wala kufanywa chochote, na polisi wanahakikishia usalama wote waliofungua maduka yao. Na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu wanaodaiwa kumuua Daktari Isaac Daniel Asmani Sima aliyekuwa mganga mfawidhi kituo cha afya Nyamongo katika halmashauri ya wilaya ya Tarime mkoani Mara. Kisha watuhumiwa hao walikimbilia jijini Mwanza na baadaye wamekwenda jijini Dar es Salaam. Msemaji wa jeshi la polisi Tanzania David Misime amenukuliwa akisema Mei 3 mwaka 2023 Daktari Isaac aliuawa akiwa anatokea kazini. Watuhumiwa watatu walifanya mauaji hayo pamoja na kukimbilia jijini Mwanza na baadaye jijini Dar es Salaam. Wamekamatwa na askari wetu waliobobea katika uchunguzi wa matukio ya mauaji. Uchunguzi umekamilishwa ili wafikishwe mahakamani. Itakumbukwa kifo cha Daktari Isaac kilitokea usiku wa Mei 3 mwaka 2023 wakati akitoka nyumbani kwake kuelekea kwenye kituo chake cha kazi kwa kupigwa nondo na watu wasiojulikana ambao wakati huu kwa sasa wamekwisha julikana. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye jeshi la polisi Tanzania limesema limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu wanaodaiwa kumuua Daktari Isaac Daniel Asmani Sima aliyekuwa mganga mfawidhi wa kituo cha afya Nyamongo katika halmashauri ya wilaya ya Tarime mkoani Mara. Kisha watuhumiwa hao walikimbilia jijini Mwanza na baadaye walikimbilia jijini Dar es Salaam. Na naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamis Mwinjuma maarufu Mwana FA tayari amewasili nchini Afrika ya Kusini na kupokelewa na baadhi ya Watanzania waishio nchini hapo kwa ajili ya kuongoza mashabiki wa klabu ya Yanga African inayotarajiwa kushuka dimbani kwenye mchezo wa mkondo wa pili wa nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika utaopigwa Mei 17 mwaka 2023. Mchezo huo utapigwa kati ya Dar es Salaam Yanga Africa dhidi ya Marumo Gallants, ikiwa ni kuunga mkono timu hiyo katika jitihada zao za kuisaka fainali ya CAF. Akiongea baada ya kuwasili nchini Afrika ya Kusini, Hamis Mwinjuma maarufu kama Mwana FA amesema serikali haitaishia kukabidhi bendera na kuwapokea washindi tu, bali itaendelea kuwa na wawakilishi mbalimbali wa nchi kwenye michezo mbalimbali, hatua kama hatua, wakati wote watapokuwa wanaiwakilisha nchi. Mchezo wa mkondo wa kwanza ulichezwa jijini Dar es Salaam katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo klabu ya Dar es Salaam Young Africa iliweza kushinda goli 2-0. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini. Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamis Mwinjuma maarufu kama Mwana FA tayari amewasili nchini Afrika ya Kusini na kupokelewa na baadhi ya Watanzania waishio nchini humo kwa ajili ya kuongoza mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa kuishangilia timu hiyo inayotarajiwa kushuka dimbani kwenye mchezo wa mkondo wa pili wa nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika unaopigwa tarehe Mei 17 Mwaka 2023 dhidi ya Marumo Gallants, ikiwa ni kuunga mkono timu hiyo katika kusaka fainali ya CAF.